Warumi 12:1 tusome. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, tuitoe miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai, yenye kupendeza. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma Warumi 12 utakutana na kitu kama hicho. Amen. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Mungu itoeni miili yenu
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana.
Unaweza kukomea hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Utanisikiliza kwa makini kidogo, then tutaimba nyimbo moja tuingie kwenye somo letu. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia kwamba kuna wengine wanamtumikia Mungu katika vitu mbalimbali.
Amen.
Unajua kule mwanzo, sema hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Nataka kusikia watu tuwe na nguvu. Sema hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Yes.
Au tujasoma Biblia. Biblia inasema ya kwamba mpingeni shetani mkiwa thabiti nini? Mioyoni mwenu. Si ndio?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo hapo, sema hapo mwanzo
Hapo mwanzo
kulikuwepo na mtu anaitwa Adamu.
kuna mtu anaitwa Adamu.
Adamu alimtumikia Mungu katika bustani ya Eden.
Adamu alimtumikia Mungu katika bustani ya Eden.
Unaweza ukanyamaza sasa.
Ndiyo.
Nataka nikupe kitu kidogo uone jinsi ambavyo watu walitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikufundishe, mimi sitaki kuhubiri.
Mm.
Adamu, Mungu akisha kumweka kwenye bustani ya Eden, akamwambia atailima na kuitunza.
Mm. Mm.
Kwenye maisha yetu Mungu anapokuita au vile ambavyo Mungu amekuita, umezaliwa, umejikuta umezaliwa tayari upo duniani, Mungu anampa mtu kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano, huduma nyingi ambazo zinaanza, mtu ataanza huduma, inawezekana ni mtumishi akawa anahubiri anafanyaje, au ni mchungaji.
Amen.
Huduma inapoanza watu wengi wanakuwa na mwamko mkubwa sana.
Amina.
Lakini kadri inavyoenda, kwa sababu ameshakuwa na attraction force, anapoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu ambayo ilimponza Adamu. Adamu baada ya kukaa kwa muda mwingi kwenye bustani, usifikiri alikaa mwaka mmoja akaletewa Hawa, hapana. Alikaa muda mwingi, maana Mungu hadi akamuonea huruma akasema huyu mtu si vyema awe peke yake, nitamletea msaidizi wa kufanana naye.
Mm.
Maanake Adamu alikaa kwa muda mwingi kwenye bustani ya Edeni, Mungu akaona anafanya kazi peke yake, amechoka. Kwa Adamu alikuwa ameshakuwa ni mtu maarufu mule kwenye ile bustani, lakini akasahau maagizo. Mtu anapokaa muda mrefu sehemu huwa anasahau nini? Maagizo. Watu wengi waliokaa kwenye wokovu kwa muda mrefu wanasahau kumtumikia Mungu.
Amen.
Sijui unanielewa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye wokovu muda mrefu unasahau kumtumikia Mungu. Kitu chochote ukikaa kwa muda mrefu nacho kinakuchosha. Psychologically iko hivyo. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa Adamu akawa amechoka. Kwa hiyo Mungu hata alipomletea msaidizi kuna maagizo alikuwa ameyasahau. Ndio maana mtu anapookoka kuna maagizo ambayo Mungu mtu anampa. Kuna mwingine anaambiwa kabisa, wewe kazi yako wewe hakikisha wewe unafunga na kuomba. Lakini huyu mtu atatembea miaka 5 6 ya wokovu 7 atajitahidi, lakini baada ya hapo anapoa.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atapoa
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu tayari amefahamika, kwa sababu tayari ameomba vitu vingi vimetokea, kwa sababu tayari yeye ameshakuwa mzoefu. Kumtumikia Mungu ni sahihi kabisa kwamba kumtumikia Mungu tunahitaji pia uzoefu, lakini tunahitaji pia kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya uzoefu.
Mm.
Ndio maana kuna mtu ataokoka leo, lakini wewe umeokoka miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, Yule atakuja na kasi zaidi kukuzidi wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Waebrania 12:1 tusome. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe kidogo afu tunataka watu wote tuseme mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Sema tena, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa hiyo imani yetu ndani ya Kristo Yesu imebeba maombi ndani. Yaani maombi hayapo ndani, maombi hayajabeba imani, ila imani ndani yake kule imebeba maombi. Huyu mtu akishaamini ana uwezo wa kuomba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuanzi kwa kuomba, tunaanza kwa imani. Maana Biblia inasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu.
Yes.
Sio pasipo maombi hakuna kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu yeyote anayemwendea Mungu amwendee kwa imani, maana huwapa thawabu wote wamtafutao.
Yes.
Kwa hiyo huyu sio mtu yeyote amwendee Mungu amwendee kwa maombi.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema maombi ya mwenye haki. Mwenye haki ni mtu mwenye imani. Maana Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yeah. Mm.
Alafu Biblia inakuja kusema kwenye waraka wa Yakobo 5:16-17 kwamba basi ungameneni dhambi ninyi kwa ninyi mpate kuponywa, kwa maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Yes.
Kwa hiyo mwenye haki ni mtu aliyebeba imani.
Mm, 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 mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki huyu, kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu Biblia inasema ungameneni dhambi ninyi kwa ninyi mpate kuponywa, maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Mm.
Kwa hiyo utaona watu wengi tunaomba maombi, watu wengi tuko makanisani tunaomba maombi, lakini maombi yetu hayajibiwi. Cha kwanza, kitu ambacho kinafanya maombi yetu yasijibiwe, tunaomba kwa tamaa zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kinacho determine our prayers ni ile tamaa, sio ile kutaka imani. Maana chanzo cha maombi yako kinabidi kiwe ni imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunakuja tunakosea, tunakuwa tunatamani kitu.
Amen.
Kwa unapotamani kitu ukaenda ukaomba, maombi yanazaa mauti. Maana Biblia inasema tamaa ikishachukua mimba huzaa mauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Napenda sana mimi ninapofundisha, napenda sana kurudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma Mwanzo, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu.
na nchi ilikuwa ukiwa tena tupu.
Na huyo Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na wewe Roho wa Mungu.
Amen. Unaweza ukakomea hapo hapo.
Mm.
Sikiliza, Roho wa Mungu for the first time alikuwa amekaa kwenye vilindi vya maji.
Mm.
Sasa Roho wa Mungu kwa nini akae kwenye uso wa vilindi vya maji? Akati ukisoma Biblia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, naye Roho wa Mungu alikaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alikuwa akiumba dunia, lakini alikuwa amekaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu. Msingi wa Ukristo wako sio jina ulilopewa. Labda unaitwa John, unaitwa Miriam, unaitwa Esther, unaitwa nani. Sio jina la Kikristo lililonalo. Msingi wa Ukristo wako ni imani. Tumepewa imani ya ajabu sana. Biblia inavyosema kwamba imani ni bayana ya mambo, Waebrania 11:1.
Mm.
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm. Mm.
Sijajua watu kama wananielewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sijui unanielewa?
Yes.
Yaani imani ni vitu ambavyo havionekani,
Mm.
lakini ni mambo yatarajiwayo. Mungu sasa Nataka nikuulize, Mungu wetu ana nguvu, si ndio?
Mm.
Kwa nini Mungu atupe kuishi katika mambo tuyatarajie, asitupe moja kwa moja? Yesu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujawahi kujiuliza swali hilo? Yaani imani ni kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo ambayo unayaona kwenye maono, unayaota, unayafikiria. Hiyo ndio imani. Unafikiri kwa nini Mungu amefanya hivyo? Msingi wa Ukristo wetu uwe ni vitu ambavyo havionekani. Maana Biblia inasema hata vitu vilivyo dhahiri vilifanywa kwa vitu ambavyo visivyo dhahiri.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa msingi wa imani ambao Mungu ametupa umetokana na Kristo Yesu. Kwa sababu hata Yesu Kristo katika uumbaji wake katika dunia alifanya mbingu ambayo haikuwepo, maana yake vitu visivyoonekana vikakuja vilifanya vitu vionekane. Sasa ule msingi wa imani yetu ndio unaotupa kumsubiri Mungu, kwa sababu kama vitu havitokei, tunaomba leo, nitaomba kesho, kitu hakitokei, maana yake itanipa kiu kubwa ya kumsubiri Mungu, ya kukaa kumsubiri Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wangojee Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai. Sio watu waliopata vitu, waliopata vitu hawana haja ya kumngoja Bwana, maana wao wameshakuwa nayo. Lakini sisi tumejengwa chini ya misingi ya kitume na kinabii, maana yake tutasubiri kwa saburi, maana yake tutamngojea Bwana mahali popote. Kwa hiyo haijalishi ni muda gani ambao tutakaa kumsubiri Mungu kuja kujibu haja za mioyo yetu, lakini tuna imani, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa ile nguvu ya Mungu ambayo inaachiliwa katika ulimwengu wa roho na inayompa mtu jinsi ya kuamini ni vile ambavyo anamsubiri Mungu. Kwa hiyo msingi wa imani ni ile mtu kuwa na muda wa kumsubiri Mungu, ambapo mpaka Mungu atende. Biblia inasema kwamba wamtumainio Bwana watapata, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Mtu aliyepata kitu, mtu aliye na magari, mtu aliye na majumba, mtu aliye na kila kitu, hana haja ya kumtumaini Bwana, maana taraji lake limeshapokea. Lakini mtu ambaye hana chochote, huyu atakaa, atamsubiri Bwana. Ndio maana anasema Daudi, katika taabu na dhiki zangu nalimngoja Bwana, nikamlilia Bwana, naye Bwana akanifunulia, akanionyesha mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nguvu, lakini anataka tutarajie. Amen.
Amen.
Ukiangalia Biblia kwenye kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa Petro 1, waraka wa Petro wa kwanza 3:12.
Amina. Nitasoma kama ilivyoandikwa ule waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 na mstari wa 12.
Ndio? Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Biblia inasema kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki. Sema wenye haki.
Wenye haki.
Mwenye haki, kama nilivyokuambia, mwenye haki ni mtu mwenye imani. Haki yetu inapatikana kwa njia ya imani. Tumetoka kwenye haki ipatikanayo kwa njia ya sheria, tupo kwenye haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Tunapo njia ya imani, maana yake ni njia ya matendo. Kitu chochote ambacho unacho hakiwezi kikageuka halali katika maisha yako, hasa kwa mtu unayemjua, kama haukiweki kwenye matendo.
Ndio.
Chanzo cha kufanya kitu ni kusikia, lakini kule kusikia kunakotokana na imani, kunakotokana na neno la Mungu, huzaa imani. Sasa kule kusikia kunakupa msukumo ndani wa kwenda kutenda. Waraka wa Yakobo imeandika kwamba Imani pasipo matendo imekufa.
Yes.
Amen.
Kwa imani ambayo ina matendo ndani yake iko hai.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye anaamini Mungu lakini asifanye kama Mungu anavyotaka atende, huyu mtu imani yake imekufa. Kwa imani yetu inakuwa dhahiri endapo tutaingiza kwenye matendo. Kwa usije ukaona mtu aliyeokoka anataka kuanzisha labda huduma, anasikia wito, anasikia wito, anasikia wito huku ndani. Kuna wakati huwezi ukaisikia sauti ya Mungu, lakini unasikia msukumo, maana dhamiri zetu ndizo nafsi zetu ambazo Mungu huongea pamoja na sisi.
Mm.
Unasikia msukumo. Nilikuwa nawaambia vijana, baadhi ya vijana, nilikuwa nawaambia mnatamani kufanya huduma, lakini inawezekana muda wenu wa kufanya huduma Mungu alishawaamlia umepita.
Mm.
Kwa sababu wanasubiri watokewe na malaika, wanasubiri waletewe ujumbe. Kuna vitu mimi nawaambia, kuna vitu ukivisubiri vitakupa kazi sana.
Oh, yes.
Kwa sababu sisi hatujaandikiwa kuishi kwamba uletewe ujumbe ndio uende. Imeandikwa kuishi kwa imani kwamba mimi nikienda pale stendi Mbezi, pale ninaenda kesho.
Mm. Yes, Lord.
Sijui unanielewa.
Mm.
Sasa kinachofanyika katika ulimwengu wa mbingu inasikia. Inasema kuna mtu mmoja anaitwa Pastor Mariam, yes, yuko huku JM anataka kuhamia Mbezi.
Amen. Amen.
Biblia sasa katika ulimwengu wa kinachofanyika, Biblia inaachilia malaika wanaoenda kufanikisha njia.
Mm. Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu mambo yetu yanasimama kwa sababu tunasikia msukumo, kama ni msukumo wa kufanya biashara.
Mm. Amen.
Unasikia msukumo mkubwa wa kufanya biashara, lakini huufanyi katika matendo. Unasema mimi Mungu amenipa tu hii biashara. Hii Mungu amenipa. Sawa, umesikia ule msukumo. Maana imani kweli chanzo chake ni kusikia. Lakini imani kumbe chanzo tu, ile ni chanzo, yani ni msingi. Yani una msingi bado nyumba. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia kabisa, ni vizuri mno, lakini hujaweka kwenye matendo. Maana yake tunaposema kusikia, chanzo ni kusikia, tuna maana hii.
Mm.
Nyumba chanzo chake ni msingi, lakini sio nyumba.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Mm.
Kwa imani chanzo chake ni kusikia, lakini sio imani.
Ndio.
Imani ni matendo.
Yes.
Sio, umenielewa?
Amen.
Yes.
Kwa isikupe shida ile kusikia ukajiona una imani.
Mm. Mm.
Imani ili tukuhesabu ni mtu mwenye imani katika Kristo, lazima uingie katika matendo juu ya jambo ulilosikia. Kwa maana imani yako itahesabiwa kuwa ina nguvu kubwa endapo pale utakapoingia kwenye matendo juu ya jambo ulilosikia.
Mm. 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 Point.
Mambo yasiyoonekana yanafanya vitu vile vionekane.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi unaona, unasema kabisa mbona hapa ningefanya kitu fulani. Ukipata msukumo, si kila msukumo wa kuamini, lakini msukumo wa kuamini unaokuja na amani ya Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Yes, Lord.
Kila kitu kina pande mbili.
Mm.
Kuna msukumo unaweza ukaja, lakini usio wa Mungu kweli. Pima.
Ndio.
Lakini kuna msukumo utokanao maana kama ukitaka kujua kwamba msingi wa jambo ulilolisikia unapata msukumo ndani limetokana na Mungu, utapata amani.
Mm. Mm. Mm.
Jambo kama umelisikia usipopata amani, maana yake sio Mungu. Hata kama wengine watapata amani, inawezekana Mungu kasema na wao, sio wewe.
Yes.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma Samueli wa kwanza usihangaike kufungua Biblia. Naona nikiwa nataja maandiko, ukifungua Biblia tutaenda taratibu. Na pia ni utaratibu wangu, nafikiri ni mzuri pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile yote, Samueli wa sura ya pili, utakuja kuona kitu hichi. Hiyo ni homework, utaenda kusoma nyumbani. Utaona mtoto mmoja alikuwa anaitwa Samueli. Samueli ya baba yake alikuwa anaitwa Elikana. Elikana Alikuwa ana wake wawili, Penina mke mkubwa, Hana mke mdogo. Biblia inasema Hana Mungu alimfunga tumbo. Hana alipofungwa tumbo aliumia. Alienda kila siku kuomba. Alienda ile hekaluni kila siku kumtafuta Bwana. Biblia inasema Hana alipoenda akalia akalia, Eli akamwambia, wewe usiwe kama mmoja wapo wanawake wapumbavu. Kwa nini unakunywa mvinyo? Anasema, Aisha bwana wangu, mimi sijakunywa mvinyo. Moyo wangu nimeumimina kwa Bwana. Basi akaja akapatikana Samueli, Hana akaambiwa basi Mungu akutendea. Samueli akapatikana. Biblia inasema Samueli alipopatikana aliahidiwa kwamba atatolewa katika hekalu, madhabahu ya Bwana, ataishi huko. Alipokuwa mtu mkubwa kidogo akapelekwa akaishi hekaluni. Siku moja anasikia sauti. Nataka nikuonyeshe mambo ya imani. Kuna mtu analala ukamwambia usilale.
Usilale.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu alisikia, Samueli alisikia sauti inamuita hekaluni, Samueli. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho kilikuwepo pale. Samueli alisikia sauti. Aliposikia sauti ndani yake hakujua nani amemuita. Lakini ili tujue ile sauti ilikuwa ni ya Mungu, Samueli alikuwa ana amani. Akaenda kwa Eli. Maana mule hekaluni walikuwa ni wawili na Eli, walikuwa wamelala. Akaenda akasema, naam baba yangu niko hapa. Eli akamwambia, hapana, mimi sijakuita. Rudi kalale. Umesikia vibaya, sijakuita. Akaenda, alipolala akasikia sauti mara ya pili. Akaenda kwa Eli, mimi hapa. Biblia inasema wakati huo mafunuo yalikuwa sio dhahiri. Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa. Kuna utofauti wa kutokuwepo na kutokudhihirishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu watu wengi wanafikiri ameanza kwenye Agano Jipya. Alikuwa tu hajadhihirishwa. Yaani alikuwepo lakini alikuwa hajadhihirishwa. Kwa hiyo Biblia inasema akaenda mara ya tatu akamwambia hapana hawa. Biblia inasema Samueli Eli akagundua kwamba mtoto huyu anaitwa na nani? Na Mungu. Akamwambia ukisikia mara nyingine sema naam Bwana, niko tayari kusikia. Biblia inasema alipoenda akasikia, akasema naam Bwana, niko tayari kusikia. Mungu akaanza kusema naye. Kwa hiyo kitu kilichotokea pale ni kwamba baada ya kusikia sauti ikajenga amani ndani yake. Ile amani ikampa kuingia kwenye matendo ya kumsikiliza Mungu, ya kumpa ruhusa Mungu aseme na maisha yake. Na Samueli hakuishia pale pale, maana alipewa maelekezo, maana maelekezo ile ni sauti ya Mungu. Maana ile alikuwa Mungu anapokuja kwako anaachilia msukumo, labda anakuambia mwanangu, ukifungua biashara utaenda kufanikiwa. Haimaanishi hapo hapo ukifungua utaenda kufanikiwa, hapana. Maana yake kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, ile Mungu anaachilia msingi. Sauti ni sawa na msingi. Kwa hiyo Mungu anakupa msingi wa juu ya jambo unaenda kufanya. Kinachotakiwa wewe uichukue msingi uanze kuweka tofali, manake uanze kufanya matendo.
Yes.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wakati utafika utamlalamikia Mungu, Mungu bwana sijaona hii, bwana sijaona hii. Kumbe haukufanya matendo. Mungu amekwambia kabisa wewe utabarikiwa. Ni kweli yule mtumishi wa Mungu amekutabiria ukweli. Wengi unaweza ukalalamikia manabii, unaweza ukalalamikia mitume. Kabisa kuna vitu wanaongea ni vitu vya kweli. Kuna vitu wanatamka ni Mungu kaonyesha. Sasa havitokei kwa sababu wewe ukishapokea neno unaliacha. Biblia inasema imani pasipo matendo.
Yes.
Kwa hiyo unaposikia sauti mara ya kwanza, sauti inasema mwanangu, toa kwa ajili ya Bwana. Mwanangu, amka asubuhi, nenda kule Mbezi, kafanye kazi. Anza, ile ndio msingi wa imani yako juu ya jambo ambalo umemsubiri Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kinachofanyika kwa ulimwengu wa roho, Mungu anaachilia nguvu yake, anabusi ile imani yako, inazaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna vitu vingi havitokei kwenye maisha yetu kwa sababu sisi hatuchukui hatua za imani. Sio kwamba Mungu hazalishi msingi wa imani ndani yetu, isipokuwa sisi namna ya kumsikia Mungu tunachangana na Mungu. Kuna wengine wanasikia maelekezo kabisa kwamba inatakiwa ufanye 1 2 3, lakini wanapingana na sauti ya Bwana. Kwa kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, Mungu ananyamaza, Mungu anatulia.
Unapotamka sio wewe, ni Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo amini tu, Biblia inasema amini tu. Kwa hiyo unapotamka, amini unachotamka.
Amen.
Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya kudhihirisha kile kitu.
Mm.
Naweza nikaombea mvua, nikasema maneno haya, Baba, katika jina la Yesu ninakamata anga la mkoa wa Dar es Salaam kwa jina la Yesu ni hai. Sawa sawa neno lako imesema, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba, na Mungu utasikia kutoka mbinguni juu. Tena Bwana umesema ya kwamba hapo mwanzo Mungu uliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Ninaamuru e Bwana, hii neno lako linafaa. Ninaamuru kupitia neno. Shetani anaogopa neno, haogopi tu neno linaloendana na maombi, anaogopa neno.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Maombi, Mungu anachoangalia kwenye maombi sio maombi. Mungu anaangalia neno. Biblia inasema Yeremia akaambiwa, naliangalia neno nipate kulitimiza. Mungu haangalii maombi, ndani yake anaangalia neno apate kulitimiza.
Yes, Lord.
Unafikiri kwa nini Mungu anaangalia neno apate kulitimiza? Kwa sababu Biblia inasema kwamba amezitukuza ahadi zake kuliko jina lake, na neno limebeba ahadi.
Lord.
Kwa hiyo ndio maana Mungu haangalii jinsi unavyolia kwenye maombi.
Yes.
Mungu anaangalia ahadi ambayo ni neno lake ili apate kukupa gari. Mungu anaangalia ahadi yake ili apate kukuponya. Mungu anaangalia ahadi yake ili apate kukuinua. Kwa hiyo usiende kwenye maombi usipokuwa na neno la kusimamia. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi hakikisha una neno la kusimamia, maana Biblia inasema kwamba hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba, asema Bwana. Ninasemesha hili tumbo, mwaka kesho litakuwa limekumbatia mtoto.
Hallelujah.
Utachelewa kufika kama usipojua vitu hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaambia vijana, fanyeni kazi.
Mm.
Vijana hawataki kufanya kazi.
Ndio.
Sema yani hapa nikiajiriwa benki. Elimu yako ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanaogopa kuuza matunda barabarani.
Mm.
Amen.
Amen.
Anataka kazi kubwa. Anataka apate mtaji wa 300,000, mtaji wa milioni 1. Watu wameanzia 500.
Mm. Yes.
Mungu anachoangalia, haangalii 500.
Ndio.
Mungu anaangalia imani yako.
Yes, Lord.
Mungu anaangalia ile neno lililopanda kwenye 500. Ndio maana kwa habari ya sadaka, Mungu haangalii sadaka unayotoa.
Ndio.
Mungu anachoangalia, anaangalia ule moyo ambao umetoa sadaka.
Yes.
Mungu anaona ule moyo uliotoa sadaka sio 500.
Ndio.
Yule mtu ile ni milioni kwake. Ndio maana Biblia inasema walitoa wengi, walitoa matajiri wengi sana kwenye ile chombo, lakini Yesu akaona mtu mmoja tu ndio aliyetoa kwa moyo. Biblia inasema hakuna mtu aliyetoa kama huyu mwanamke, maana ametoa yote aliyonayo. Huyu kwa nyie ametoa bilioni 1, inawezekana umetoa bilioni 1, lakini una materials of money, kwa hiyo umemtolea Mungu kama ziada, umempa msaada tu Mungu. Lakini huyu mwanamke amenigusa, ameutoa moyo wake, ametoa kesho yake. Hana kesho, hana leo. Yaani alipotoa ndio leo, ile kesho yake ameiweka humo, amempa Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa Mungu anachoangalia, angalia moyo. Kuna mtu ana 500,000 au anamtolea Mungu shilingi 10,000.
Mm.
Hapo hujatoa.
Yes.
Watu sisi tunasema ukweli. Huduma yangu inaitwa Kweli Yote Ministry.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usipofundisha watu kweli ya Mungu, watu watakufa sana kiroho.
Ndio.
Kwa sababu kitu kinachofanyika, mtu unapofeki gospel, watu wanadumaa kiroho wanaoisikiliza ile injili.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Injili ikihubiriwa isiyo ya kweli ndani yake, gospel una fake gospel alafu una fake your purpose. Kwa kusudi la Mungu kwanza unajaribu ndani yako na unawaharibu watu wanaosikia, maana injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa unapoachilia injili ambayo ndani yake haina wokovu, kitu kinachofanyika inazaa mapoza. Maana neno huwa, lakini roho huisha. Neno tunalohubiri linaweza likakuwa. Unaelewa vizuri? Kwa unaposikiliza neno ambalo sio halisi linaweza kukua, lakini unaposikiliza neno ambalo ni halisi lina uwezo wa kupanda kitu kwenye maisha yako mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Kwa hiyo maana nakwambia Kwa imani kamwe hautatimiza tena sheria za mwili.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha mwisho nipumzike, tuende watu nyumbani. Watu wasije wakatulaani wakasema hawa watumishi hawana hekima. Watu wa siku hizi wana maneno sana, mtumishi wa Bwana. Mtumishi yule mgeni hana hekima, mchungaji wetu anatutoka muda mrefu hana hekima. Watu waone hivyo wanakuambia amina tu, lakini wakitoka hapo wanasema mtumishi yule hana hekima, amehubiri vizuri sawa, lakini hekima.
Tumepona.
Unajua kweli sisi ni wanadamu.
Sio hapa baba.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Esther, tumsome huyu mwanadada. Fungua kitabu cha Esther. Ukifungua Esther, soma popote pale. Mimi nitaelezea. Soma popote pale.
Amina.
Sababu neno la Bwana linafaa.
Nitasoma kitu.
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Amina.
Mimi ni mwalimu, mimi ni mhubiri.
Amina.
Kwa neno la Mungu linafaa. Soma popote pale tusome, tumsome Esther.
Amina. Nitasoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizilalua nguo zake akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Ehe. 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 Ndio. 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 Endelea. Karabasha.
Pia akafika hata mbele ya mlango
Akafika hata mbele ya mlango wa mfalme,
wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani
maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia
Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia robo shata na kuomboleza,
na kuomboleza, hata na wageni wakalala juu ya
hata na wageni wakalala juu ya gunia na majivu.
gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba
Ehe. Na wasimamizi wake wa nyumba ya Esther
wakamjia wakampasha habari.
wakampasha habari.
Naye Malkia akahuzunika mno,
Ehe.
akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika.
Ehe. Unaweza ukakomea. Sasa nataka nikuongelee habari ya mtu anaitwa Esther. Esther alifanya kitu kinaitwa maombi. Sema maombi.
Maombi.
Sema hebu tunataka watu tuwe na nguvu. Sema vitu hivi haviji hivi hivi, ila kwa kufunga na kuomba.
Vitu hivi haviji hivi hivi, ila kwa kufunga na kuomba.
Rudia tena, vitu hivi haviji hivi hivi, ila kwa kufunga na kuomba.
Vitu hivi haviji hivi hivi, ila kwa kufunga na kuomba.